Mimi nimeumia sana siku ya leo. Eti Mama Ida amepewa kazi. My friend, mimi nimesarenda. Kama hii ndio ubumbavu tunaendelea kufuata ODM. Afadhali ODM ikae na mamake. Ida juzi wewe ndio ulikuwa unaambia, juzi ndio jana wewe ndio ulikuwa unaambia watu lazima usimame na Winnie. Kumbe ulikuwa unatupima sisi tupige kelele wewe upate kazi kwa serikali. My friend, kama hivi ndio sisi tutaishi Kenya, kaeni na hiyo ODM yenu. Si lazima sisi tukuje ODM. Nyinyi na nyinyi kwani mmebebwa ufala tu na Ruto? Eti akiongea kidogo mnaingia serikali. Nyinyi ni watu wa gani? Alafu mlikuwa mmesema eti mmefuata siasa ya baba. Hiyo sasa ni siasa ya Raila. My friend, Ida Odinga, ungekuwa unafikiria vitu zote mbaya zenye Ruto amefanyia bwana wako, ungekuwa unafanya hizi vitu. Na ungekubaliana na hiyo kazi. Kwani pesa ngapi wewe umekosa? Wewe umekosa pesa gani? Eti sasa umepata kazi kwa serikali. Sasa nani kati ya wewe na Oburu nani ameuza chama? Si ni wewe ndio umeuza chama, wewe ndio ulikuwa na certificate, wewe ndio umeuza chama. Na unajua mkiuza hiyo chama ya ODM, si eti mmeuza nyinyi certificate ya ODM, mmeuza wananchi. Watu kama sisi member wa ODM tunafanya nini? Tutaenda wapi? Na sisi ndio tutapinga serikali. Eti ulikuwa unasema wewe sasa wewe unakombanisha Oburu, anataka kuuza serikali, anataka kuuza ODM. Na wewe ndio ulikuwa na certificate. Sasa hii wewe ndio umeingia kwa broad based vizuri. Nyinyi na nyinyi sijui mnapebwango ufala, mimi nashindana na nyinyi wanawake wengine. Yaani Ruto anangoja bwanake anakufa, anakuchukua. Ruto anangoja bwanake anakufa, anakuchukua. Juzi niliona akiambia bibi ya Jirongo. Aliambia bibi ya Jirongo ati ametuma Wetangula achukue bibi ya Jirongo akishamasika aenda atatue shida zao na huko State House. My friend, maje kutupima akili. Ojwang alikufa. Kidogo kidogo tunasikia eti amemuita bibi Ojwang aenda ampee kazi. Wakati sisi tuko wazima na mabwana zetu hautupei kazi. Unatuvunjia mamguu. Unawapiga marisasi wanilege. Wakati wanakufa unatuita utupee kazi. Rais William Ruto. Hiyo si tabia mzuri. Kama unataka kutusaidia, tupee kazi tukiwa kwa ndoa. Wacha kungoja ndoa inavunjika, mmoja ameenda ameacha mwingine, ndio unakuja tunapea mwingine kazi. Mimi nimechoka na hii maneno ya ODM. Hebu ni Sifuna, toka kwa hiyo chama. Resign hiyo chama, rudi nyumbani. Mimi ninakwambia kama sister yako mdogo. Resign hiyo chama, rudi home. Nyumbani kuna chama inaitwa Tawe Movement. Rudi home. Shikana na Natembeya. Hao watu wa ODM watakutumia venye walitumia nani Ababu na Mwamba. Na sasa hiyo wamekutumia, naona mali wamekufikisha, sasa hiyo utaongea nini? Wakati wewe ndio umepiga mdomo, umepiga mdomo, umepiga mdomo, sasa hiyo Ida ndiye amepata kazi. My friend, Edwin Sifuna nakwambia tena, rudi nyumbani. Ama nikwambie na Kiluya. Kobolengo. Efwe ne bandu bengo kwabolo kuli kobolengo. Ichotile nende Natembeya, mukhole kazi. Na tutapinga hii serikali mpaka mwisho. To make sure George Natembeya, Fred Okengo Matiang'i, Kalonzo Musyoka wanaenda na hii kitu asubuhi mapema. Na tutapembelezana yeye. Hii kitu opposition iko strong. Naona Ndindi Nyoro ako sawa. Naona Kalonzo Musyoka ako sawa. Na hakuna mtu mwingine zaidi ya Fred Okengo Matiang'i na George Natembeya. Au watu wakikuja tu hivyo, Ruto anampeleka nyumbani polepole. Hata na watu wa Nyanza sasa hivi wamechoka, wameisha nguvu. Mtu alikuwa anawashikilia hapo ni Raila. Sasa hivi wamechoka. Achana na hao watu, hata mimi sasa nimechoka kuwa support. Na watu waliona eti mimi tena hata siwezi. Na venye wametukulia tukienda maandamano. My friend, saa hizi sisi tumeamua ni kurudi nyumbani kutafuta chama yetu ambaye ni Tawe Movement, tuingie tufanye nayo kazi. Lakini ubumbavu inaitwa ODM na hizi matakataka za ODM hatutaki kusikia tena hii Nairobi. Ingieni nayo kwa broad based. Sisi hatutaki kusikia ubumbavu kama hiyo ya ODM saa hii. Saa hii ODM imekuwa UDA. Tulisikia ni ya Ruto. Ruto, chukua hiyo chama yako ya ODM, unganisha na UDA, enda nayo. Sisi hatutaki. Juzi niliona maneno ya Gachagua. Gachagua anawaambia tu vizuri. Hao watu wamekuja hapa Kenya wamejifanya hapa ni kwao. Unapata mtu nani mwenye anaweza toka hapa Kenya? Sasa ukiona msichana anatoka hapa Kenya akienda nje nje, anaenda house girl. Mwanaume akitoka hapa anaenda soja. Lakini hao wamekuja Kenya wamekuwa ni kama hao ndio wa Kenya. Wamechukua kila kitu mpaka unapata Orient amejenga, wewe unakaa kwa mabati, Orient anakaa kwa gorofa.
Hii ni ujinga gani? Rais William Ruto, kitu unafanya saa hii. Sisi tunataka kuanza kufukuza hao watu venye hiyo time venye kulienda venye wa Nigeria walitolewa. Sisi tunataka kufukuza hao watu warudi kwao, si wenyewe tuanze kuinvest kwetu. Hebu sasa hii ambie mtu aende Tanzania kutoka hapa Kenya. Tanzania hawezi kubali Mkenya. Na ndio maana unaona wako sawa. We kwa nini unashinda umechukua Wasudi umewachaza Kenya? Wasomali wamejaa Kenya, Wa Nigeria wamejaa Kenya. Fukuza hao watu bwana, hata sisi tubaki na amani. Gachagua akijaribu kusema eti Gachagua ni mbaya. Gachagua ni mbaya wapi? Na sisi tunakwambianga huyu Gachagua alikuwa mbaya hivyo ndio maana ulipata kura za Mount Kenya. Gachagua angekuwa mzuri ungepata hizo kura za Mount Kenya. Achanga kukaa kila wakati unasema Gachagua ni mbaya. Gachagua ako sawa. Na Gachagua akiongea ako sawa. Gachagua anaongea kwa niaba ya Wakenya. Si eti Gachagua anaongeanga vitu zake. Gachagua amesema foreigner wote waende kwao. Naona hii mzee ambaye yeye ndio CS wa foreigner hata atakangi kuongea, kazi yake bora ashibe. Wewe ndio ungekuwa unapanga hizo vitu sasa unashikana na Gachagua unasema foreigner warudi kwao. Wanakuja wana destroy watoto wetu Kenya, nyinyi mnaangalia hata mnanga kazi yao. Alafu mnakaa hapa nge nge nge. Sisi sasa tutake kubembelezana na nyinyi. Sasa hii mahali tutapatana na Wasomali. Kwanza hao sasa kwanza ndio wameharibu sana. Mpaka wanafanya fanya ile kitu bendera ya Kenya. Na nyinyi mmekaa tu hapo mmeangalia eti mkijaribu kusema eti wamechenga Singapore Eastleigh. My friend, tutawatoa mbio, tutawakimbiza raundi hii. Si tutawapembeleza. Mnakaa hapo mimi hata sijui niseme nini. Lakini raundi hii mimi nawaambia hivi. Mimi kama Sara mtoto wa mama nimesema chama ni tawe, natembea kuja tupange vitu, achana na hao watu wa ODM.
Ambia Natembeya aache kutuchelewesha.
Na unajua umetuweka nyuma sana, tunajaribu kukimbia wewe unatuvuta. Wewe kuja. Achana na hao watu. Kuja ushikane na Fred Okengo Matiang'i. Vitu zitaenda sawa. Ukiona hata huyu Kalonzo akivutwa vutwa, achana na yeye. Si tuende mbele na watu wenye watasonga mbele. Lakini maneno ya kusema tunavutwa na hao watu ODM, ODM imekufa. Na mimi niliwaambia mapema sana. Fanyeni hivi, kujeni tushikane na Okengo Matiang'i, tupange Mount Kenya na Uhuru Kenyatta, Kidandini Nyoro, si tuende mbele kama opposition. Asanteni sana.